Mnamo Juni 30 mwaka 2024, taarifa za kushtua na kupasua mioyo ya watu zilisikika kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa nchini, mkurugenzi wa Quality Group Limited ambaye pia amewahi kuwa mwekezaji wa klabu ya Young Africa, Yusuph Manji aliyefia nchini Marekani alipokuwa akifanyiwa matibabu. Bilionea Yusuph Manji alizaliwa Oktoba 14 mwaka 1975, akasoma shahada ya uhasibu katika chuo cha Hofstra kilichopo jiji la New York nchini Marekani, na alipofikisha umri wa miaka 20 Manji alifanikiwa kupokea mikoba kutoka kwa baba yake ya kampuni ya Quality Group Limited ambapo ilikuwa mwaka 1995, kampuni ambayo inasambaza bidhaa mbalimbali nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa kipindi cha miaka 20 alichokabidhiwa kampuni hiyo, amefanikiwa kuanzisha kampuni tanzi 17 ambazo zinajihusisha na biashara 102 ikiwemo usambazaji wa vyombo vya moto, biashara za kimataifa, vyakula na huduma za uchukuzi katika nchi 28 duniani kote. Mbali na biashara, mwaka 2015 Manji aliamua kujihusisha na siasa ambapo aligombea na kushinda kiti cha udiwani kata ya Mbagala kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi cha CCM. Manji pia alikuwa ni shabiki kindakindaki wa soka na amewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya Young Africa kuanzia mwaka 2012, ikiwa ni siku chache tu kabla ya Yanga kuchapa mabao 5-0 na Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo aliongoza klabu hiyo kwa mafanikio makubwa na kufanikiwa kutwaa mataji ya ligi kuu ya msimu wa mwaka 2012 2013 msimu mmoja na mingine mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2014 mpaka 2017. Chini ya uongozi wake, Yanga pia walifanikiwa kutoa taji la Ngao ya Jamii, kombe la Shirikisho na kombe la Kagame, huku akifanikiwa kufuzu kucheza ligi ya mabingwa Afrika bila mafanikio makubwa. Pia tutakumbuka kwamba mastaa kadhaa walimwaga wino pale Jangwani chini ya mwenyekiti Manji, akiwemo goalkeeper Juma Kaseja, beki Kelvin Yondani, Donald Ngoma, Chirwa Emmanuel Okwi, Kamusoko na wengine wengi. Manji alijiuzulu wenyekiti Yanga mwaka 2017 baada ya kuingia kwenye migogoro na wazee wa klabu hiyo akiwemo marehemu Mzee Akilimali. Marehemu Manji pia aliwahi kushtakiwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa makosa kadhaa ikiwemo kuhujumu uchumi na dawa za kulevya, ambapo mahakama ilimwachia huru Septemba 14, 2017 baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP kuwasilisha hati akionyesha kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka dhidi ya Manji na wenzake. Bilionea Manji pia alioa na kufanikiwa kupata watoto wawili, lakini katika kipindi chote cha umaarufu hakupenda kuweka familia yake hadharani. Enzi za uhai wa Manji aliweka bayana kwenye wosia wake kuwa atakapofariki azikwe katika makaburi karibu na alipozikwa baba yake yaliyopo jijini Orlando, Florida nchini Marekani, na familia yake imetekeleza hilo kwa kumpumzisha katika makaburi hayo Julai mosi mwaka huu wa 2024. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.